Nilifanya kila kitu nikiamini mume wangu atatulia na atazidisha upendo wake kwangu, lakini haikusaidia. Nimegombana na marafiki zangu na watu wangu wa karibu kwa sababu yake.
Unaweza ukamfanyia mwanaume anachokitaka na bado akakusaliti, akakuchiti na akakuumiza pia. Wanaume sio wa kuwaendekeza.
Kweli Irene alichoniambia nakiona sasa. Sina budi kwenda kuomba msamaha marafiki zangu.
Shoga yangu ndio hivyo, ana kakiri. Ndio hivyo kama nilivyokuambia kwenye simu, ana kakiri kwa alichokifanya. Kwa hiyo kaja kaniambia, nikakuja kuomba msamaha. Kwa mimi nikaona sio shida, ngo nikwambie udugu wangu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tena ashukuru. Tena ashukuru kabisa. Yaani bila we kunipigia simu kunielekeza, yaani hata hapa nyumbani kwangu asingekanyaga. Maana kajua kunikela huyu binti, kajua kunikela tena sana. Ila huyu Irene shoga yangu, hata hapa usingekanyaga. Haya ulionifanyia shoga yangu, hata mimi yameniuma, tena yameniuma shoga yangu tena sana tu, nikwambie.
Mimi naomba unisamehe sana rafiki yangu. Mimi kutokuhudhuria kwenye shughuli yako nilikuwa tunafanya kwa ajili ya kumfurahisha mume wangu, kwa sababu nilikuwa najua nikifanya vile mume wangu atazidisha upendo kwangu na wala sitapoteza ndoa yangu. Lakini kumbe nilikuwa nawapoteza watu wangu wa karibu na kuwaweka mbali zaidi. Yaani kiukweli najutia sana, lakini nimegundua kosa langu na ndio maana niko hapa leo. Na kuanzia saa hii maanake tuko pamoja kwa kila jambo. Yaani ukiwa na shughuli yako, ukiwa na jambo lako lolote, usisite kuniambia udugu wangu, nitakuja hata iwe saa 8 za usiku.
Kweli umebadilika shoga, tena umebadilika. Kwa hilo shoga, wala nimeshakusamehe tena kwa moyo mmoja, maadamu nimeshaongea yale yaliyokuwa ndani ya moyo wangu, yaliyokuwa yananikwaza, yalioniumiza, mimi nimeshakusamehe shoga yangu. Haya, haina shida. Shughuli yangu juzi tu imepita.
Tena ilikuwa pambe shoga yangu.
Haya, nipe hiyo zawadi yangu.
Wala hata usijali kuhusu zawadi, zawadi nimekuja nayo. Lakini kwanza nikushukuru kwa kunisamehe. Maana mimi nilitegemea nikija tu hapa utanitimua, maana nakujua shoga yangu. Ngoja tu nikupe hiyo zawadi. Sio kubwa lakini mimi sikujiandaa sana shoga yangu kwa sababu ya yale mambo yaliyotokea kama nilivyokuelekeza. Lakini itakutosha tu.
Wala shoga yangu si wazi. Kwa hii kitu ulichonipa kikubwa tu shoga. Kwa sababu na ushoga tumeshauanza tena upya, wala usijali shoga yangu, ila usirudie mama. Wanaume sio ndugu, upo.
Sawa, nimeelewa rafiki yangu. Nashukuru.
Ah, imeisha hiyo.
Imeenda.
Basi mimi naenda jamani. Tutaonana tena siku nyingine. Hapa tena kama nyumbani nitakuwa nakuja mara kwa mara.
Karibu shoga yangu.
Haya.
Si tupo.
Upo tena na wewe.
Mbea sijaumaliza shoga yangu.
Yaani mimi bwana. Haya jamani. Kaeni. Haya.
Shoga yangu kiboko.
Chezea Shakila wewe. Mimi ndo dada kitaa, mimi ndo funga kazi.
Na bwana, kwani sasa nilikuwa natembea naye shoga yangu.
Odi. Odi.
Karibu.
Mama.
Poa,
Mzima sijui wewe.
mzima, za kwako?
Safi, mbona kama unanishangaa?
Nashangaa kupajua hapa, umepajuaje?
Ah. Nimeulizia tu, bahati nzuri kuna mtu amenielekeza, tena amenileta mpaka hapo, akaniambia tu nyumba ile pale ndo nimekuja.
Ah, Sawa, karibu.
Asante. Kinde, samahani, mimi kuna kitu nataka tuzungumze, na ndio sababu ya ujio wangu. Kwa hiyo kama hutojali, naomba ukubali kuzungumza na mimi.
Ah, okay. Nakusikiliza.
Kinde, kwanza kabisa nikuombe samahani kwa yale ambayo yalikuwa yametokea huko nyuma. Najua kuna muda nilikuwa nakukatisha tamaa, nilikuwa nakuumiza, lakini hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya upendo wako uliokuwa unauonyesha juu yangu. Lakini kwa kuwa mimi sikuwa najali, na ndio maana ulikuwa unapata maumivu. Lakini nimekaa nimetafakari, nimeona nguvu ya upendo ulionao juu yangu, na mimi nikawa sina sababu yoyote ya kulizuia hilo. Nimeona wewe ni mwanaume wa kipekee sana, ambaye mwanamke yoyote mwenye akili timamu asingeweza kukataa kwa kile ambavyo ulipokuwa ukinifuata. Unajua ni wanaume wengi sana mimi wamenifuata, lakini kwa kweli imekuwa kama tofauti, kwa sababu ulikuwa hujawahi kukata tamaa hata siku moja, na mimi hicho ndio kilichonisukuma zaidi kuja hapa kwako leo. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuambia kwamba nimekubali ombi lako.
Ah, Ana, hivi unachokisema kweli kinatoka kwenye moyo wako na akili yako kweli?
Ndiyo, niamini mimi.
Yaani ujue, yaani unanifanya nifurahi, unanifanya nisifurahi. Yaani nipo kote kote yani. Hivi baada ya kuzunguka kote kule yani leo yani jamani, Mungu we. Ana, serious au unanitania? Tuache masiara basi, serious.
Ndiyo, lakini Kinde, mimi nilikuwa naona mazungumzo yetu tukamalizie ndani, kwa sababu hapa eneo sio eneo sahihi sana, naweza kabisa mtu yoyote hapa afu ikaleta shida. Unajua mimi ni mtu wa mtu.
Ndani tena.
Ndiyo.
Ah, sawa. Karibu. Karibu. Mwenyezi Mungu.
Mapenzi kisanga, Tena mwingine na enjoy anafurahia penzi, nakosa usingizi.
Ujue kiukweli siamini kabisa. Yaani bado naona nipo kama kwenye ndoto. Hebu ninyonde kwa ili niamini. Bwana uma kumbe kweli sio ndoto.
Yaani mimi mwenyewe hata sikutegemea kama ungeweza kunielewa kiharaka hivi, kwa sababu nimekusumbua sana.